Unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Habibu Kimaro.
Habibu Kimaro.
Ndio.
Mzee, ni kipi chanzo cha ajali barabarani kwa bodaboda?
Chanzo cha ajali barabarani za bodaboda, kwanza kabisa tuseme kwamba ni hawathamini ofisi yao. Kwa sababu mimi nasema ni ofisi kwa sababu ni inawapatia kipato. Alafu tofauti na kuto kuthamini kazi yao, kwamba bodaboda kweli utakuta amesoma vizuri udereva, lakini akiwa kijiweni anakuja mwenzake anamuomba, anamwazima nani pikipiki yake atoke nayo. Sasa akishatoka nayo ndio utakuta kwamba anaenda mwendo kasi kwa ajili ya kuwahi, yani kuokoa muda, mwenzake asifanyaje, asishtuke kwamba ameenda wapi. Umenipata? Sasa matokeo yake ndio utakuta kwamba ni barabarani ajali zinakuwa nyingi sana, na ukifuatilia sana sana utakuta ndio madeiwaka sasa. Ushanipata eh? Deiwaka hasa ndo anayesababisha kwa sababu anataka afanye kazi nyingi kwa wakati mfupi mdogo. Umenipata? Sasa hizo ndo sababu ambazo zinachangia ajali nyingi zipatikane barabarani.
Na kipi sasa kifanyike ili kuweza kuzuia ajali barabarani kwa bodaboda, kwa sababu ni bodaboda wengi sana mpaka sasa bodaboda 759 wameweza kufariki na abiria wao 283.
Kwanza tuseme kwamba ni hili ni janga la Watanzania. Janga la ajali ni janga mbaya. Sasa kitu cha kufanyika ni kwamba bodaboda kwanza wapate elimu ya kutosha, na si kwamba ni hawana elimu, wana elimu, sema tu ni wanajisahau sana. Kwa hiyo wao wanatembelewa mara kwa mara kuhamasishwa na wajijue kwamba ni wao wana thamani gani katika nchi yetu, kwa sababu tayari wewe ukishajijua kwamba ni una thamani katika nchi yako, wewe ni mtaji wa taifa. Lakini kama hujijui wewe ni mtaji wa taifa, hujijui wewe ni mtaji wa familia, wewe ni rahisi ufanyaje kufanya chochote ambacho kitakuharibia maisha yako. Aidha upate kilema, na ukipata kilema wewe bodaboda au dereva yoyote, ndugu zako watapata hasara ya kiuchumi mfukoni mwao kwa sababu watakuhudumia wewe. Isitoshe pia serikali itapoteza dawa nyingi sana, nguvu kazi nyingi ya kesho kutwa. Kwa hiyo mimi ningeomba tu kwamba kama jeshi la polisi lisichoke, liendelee kutuasa, kuhasa bodaboda na madereva wengine waweze kufanyaje, kuhamasika kwamba na kujitambua wao ni nani katika taifa.